Tambulisho, naitwa Amon John, ni mkurugenzi wa Exmation Digital na leo tumefungua kiwanda cha printing hapa Kijitonyama, mitaa ya Kijitonyama, ambapo tumefanya uzinduzi rasmi wa kiwanda chetu cha printing. Kitu kilichonisukuma kufungua hii printing press ni kwamba kama nilivyosema awali, duniani tunapata pesa kwa kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo kama vijana, makampuni ili yaweze kupata wateja lazima yaweze kujitangaza. Kwa hiyo manake ili yaweze kujitangaza yanahitaji huduma ya printing. Na hiyo printing manake either ni mabango au ni flyers zinawasaidia watu, makampuni waweze kutangaza biashara zao, kuwafikia wateja wao. Kwa hiyo sisi tumeamua kufungua hichi kiwanda na tunawakaribisha vijana wote. Uzuri sisi tuna skills za digital. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa tutakuwa tunafanya training za vijana wakitaka kuja kujifunza namna ya kusaidia makampuni kuweza kuwafikia wateja wao. Hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana. Wanatakiwa waje hapa tuwapatie mafunzo. Wakishajua hayo mafunzo wanaweza wakaja kutumia the same industry kuwasaidia wateja wao. Kwa hiyo manake tuna provide solution kwa jamii, na kama vijana ninawashauri wajikite katika kutafuta maarifa. Kwa maisha jinsi yalivyo, watu wengi wanasema maisha ni magumu, lakini kwenye dunia tuliyopo ukiwa una maarifa huo ugumu unakuwa unaondoka, kwa sababu watu wana matatizo na matatizo ni fursa. Kwa hiyo kwa vijana nawakaribisha wote waweze kuja kufanya printing na pamoja na sisi, na tutawapatia skills nyingi ambazo tuko nazo waweze kwenda kuwasaidia watu wengine huko mitaani.
Na hii iwe chachu ya sisi kama vijana kuweza kupeana sapoti, kwa sababu vijana wengi tumekaa katika mazingira ya kupeana majungu. Mtu anapoonyesha kitu kama hiki, huyu ataweza, atafika mbali. Hatusiwe hivyo. Rather naweza kusema tuweza kuinuka kidogo kulingana na maisha tuliyotokea na huyu bwana. Ni muda mrefu sana mpaka mimi sasa hivi niko katika ngazi nyingine na huyu bwana anaelekea kwenye ngazi nyingine. Tumefanya vitu vingi, lakini kikubwa tupeane moyo, tujengane. Kama una kitu basi mpe mtu aweze kufanya kitu. Kama mtu unamna ana uwezo basi mpe support kwa chochote kile.
Sana kumfahamu Amon na najivunia sana. Nachotaka kusema ni kwamba this is a big step. You are bigger than this. Yani I'm telling you, I'll take you, nitakushika mkono, nitakupeleka kwenye financial institutions, utapata mtaji na utafika pakubwa zaidi ya hapa.